Kutoa kwa kweli, kutoa Mungu anavyokuhukuma. Kutoa mali kwa kazi ya Mungu, zaka sadaka pia shukrani.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Haleluya.
Amina.
Imani ni kuchangamkia, ninapona.
Okukkiriza kusanyuka nti mponye.
Hii ndio imani.
Okukkiriza
Imani iwezayo kukuokoa.
kuyinza okukulokola.
Amen.
Amiina.
Wewe huna kazi na unataka kazi, umeombewa upate kazi.
Kubanga tolina mulimu, oyagala omulimu, bakusabidde ofune omulimu.
Ikiwa uliamini kutoka jana,
Bw'obanga wakkiriza okuva jjo,
hii Kenya hii si kwamba haina kazi, kazi zimejaa.
Kenya eno tolowooza terina mulimu, emirimu mingi.
Amen.
Amiina.
Kazi zimejaa, ni wewe utaki kutii Mungu.
Emirimu mingi, gwetya Katonda kyokka.
Amen.
Amiina.
Imani unaweza kupandisha cheo, una degree ama huna.
Okukkiriza kuyinza okukuteekebwako obukulu ng'olina digiri oba tolina.
Haleluya.
Amiina.
Mwita njoo.
Aleluya.
Una degree, huna degree?
Tolina bukulu,
Wewe una degree ngapi?
olina diguli mmeka?
Sina degree yoyote.
Talina diguli yonna yonna.
Amen.
Amiina.
Yeye ana kazi ya kuuza, ni salesman.
Ye alina mulimu ogwo gw'okutunda ekyo.
Lakini juzi nilipokuwa Uganda akasema mimi nitafanya kazi kumtumikia Mungu na pesa zangu mkutano huu.
Naye juzi bwe yabadde mu Uganda n'agamba nti nja kukola okukolera Katonda olukuŋŋaana luno n'essente zange,
Kwa imani niamini kupandishwa cheo.
nzikiriza nti banninyisa obukulu.
Na pale alipo hawezi kiakili kupanda cheo
Wali waali tayinza kulowooza nti ayinza okulinnyisibwa obukulu,
kwa sababu upande nuwe una degree.
kubanga kyetaaga obeere ne diguli.
Lakini yeye tulipoomba Uganda akashika mikono na kufurahi tu.
Naye bwe baali mu Uganda ye n'ateekawo emikono n'asanyuka.
Amen.
Amiina.
Juzi akaenda ofisini akaambiwa njoo Mwita,
Juzi n'agenda mu ofiisi ne bamugamba nti jangu,
mimi nataka nikupandishe cheo.
nti nze njagala nkulinnyisa obukulu.
Amen.
Amiina.
Akasema atashukuru, kama mchezo tu, kama mchezo tu.
N'agamba nti nja kwebaza nga muzannyo, ng'omuzannyo.
Akaletewa barua juzi, naambiwa wewe ni
Ne bamuleetera ebbaluwa juzi nti gwe
regional sales manager,
oli meneja kati
utasimamia hii Nairobi yote,
ojja kukuuma Nairobi eno yonna ne Narok eri yonna
Narok kote, Ukambani kote.
neeke Bukamba.
Alafu huo mshahara ule uliokuwa unapata ule tuongeze mara moja na nusu.
Kati omusaala guli gw'obadde ofuna twongereko ekitundu ekimu n'ekitundu.
Amen.
Amiina.
Na hicho cheo hicho ni uwe na degree.
Obwo obukulu obwo bubeere ne diguli.
Sasa wale salesman alionao ndio wenye degree.
Kaakati bali bayali nabo abalina diguli,
Ndivyo? Amen.
bali abaliwo abalina diguli,
Lakini yeye ana degree ya Yesu ya kumtolea Mungu.
yalina diguli ya Yesu ey'okukolera Katonda.
Amen.
Amiina.
Imani ifanyayo kazi.
Okukkiriza okukola omulimu.
Uwe mtu wa kuchangamuka.
Nze ndi mulwadde, oli wano oli mulwadde, olaba nga bw'ode nga bwe kiri ewammwe, ebyo by'owulira byokka.
Apona kwa jina la Yesu. Unaona ndivyo mlivyo huko kwenu. Hayo ndio unayasikia. Amen.
Amiina.
Unataka amani kweli, una furaha hapa nyumbani, lakini mtu wa kusikia uzinifu, huo ndio unausikia, kitu kisichoweza kuleta amani yako.
Oyagala eddembe, tolina ssanyu mu nnyumba, naye gw'oli muntu akulya bwenzi, obwo bw'owulira bwokka. Ekintu ekitayinza kuleeta kukkiriza kwo.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Okukkiriza kujja ku kuwulira ekigambo kya Kristo.
Ni mgonjwa, ahadi yangu mimi kama mgonjwa kwa Yesu ni nini?
Oli mulwadde, ekisuubizo kyange kiringa nga bwe nteri okukubibwa kwa Yesu nawona.
Kwa kupigwa kwake Yesu umepona, na uwe na furaha hiyo, ushangilie, nimepata.
Obeere n'essanyu eryo, obeere n'essanyu eryo ogambe nti nfunye.
Amen.
Amiina.
Sikuwa na shaka, usikie kupona.
Sigamba nti olina kizibu, owulire okuwona, ng'oze okuwona.
Wewe umekuja kupona, Yesu akikuangalia una shaka.
Yesu bw'akutunuulira ng'olina ebizibu.
Hata wengine wamekuja hapa, ngoja tukaangalie, tunasikia watu hupona huko, ngoja nikajaribu.
Abalala baga bajja wano tubagambe tutunule, bawulira abantu tibawona eyo, leka ngezeeko.
Imani ni kwanza usikie,
Okukkiriza kisooka owulire, owulire okwa okuyiwa kwa Yesu nti mponye, oyimirire awo.
usikie kwamba kupigwa kwake Yesu nimepona, na usimame hapo. Amen.
Amiina.
Si nimeroga, si uje hapa unawaza ugangani.
Togamba nti naloga, tojja n'olowooza ng'olowooza musawo.
Kuna mama mmoja katika Biblia anatoka damu miaka 12.
Waliwo yali ng'afuluma omusaayi emyaka 12.
Amen.
Amiina.
Nisikize, miaka 12 alikuwa amemaliza mali zote
Muwulirize, emyaka 12 yali ng'amazeeyo ebintu bye byonna mu badokita.
kwa madaktari. Amen.
Amiina.
Benjamin Juma yuko
Benjamin Chuma
toka Lamu.
okuva Eramu.
Amen.
Amiina.
Alikuwa amemaliza mali zote.
Yali ng'amazeewo ebintu bye byonna.
Huyu ndugu ninamtaka ni daktari
Ono owooluganda bamwagala musawo
wa serikali yetu hii, tena na hospitali zake anaziangalia.
mu gavumenti yaffe eno, ate alina eddwaliro, amalwaliro ge mangi.
Alitumia pesa zake, alikuwa na pafu moja imejaa maji.
Yakozesa ssente ze, yali ng'alina olubiriizi lumu nga lujjudde amazzi.
Amen.
Amiina.
Na ilikuwa hii miracle hata kufanya kuitukana yeye.
Yali ng'avuma miracle eyo,
Akiona tunahubiri anasema wajinga hawa,
bw'alaba nga babuulira ng'agamba nti eyo basiru, abo basiru, nga teye musawo,
wajinga hawa. Na ni daktari, daktari mkubwa sana.
musawo mukulu dokita,
Lakini akajaa maji ndani ya pafu,
naye ng'ajjudde amazzi ku lubiriizi tawona,
haponi. Zile dawa nzuri anazijua sana.
nga ziri amakerenda amalungi ng'agamanyi.
Lakini juzi akaja Mariakani akasema, nyinyi nimewatukana sana miaka mingi,
Naye juzi n'ajja e Mariakani n'agamba nti nze nabavumanya emyaka mingi, kali munsonyiwe, oluvannyuma munsabire,
kwanza nisameheni, alafu mniombee. Nimepimwa na mwenzangu anasema hata hii maji nini pasuliwe.
napimiddwa ne munnange ne bagamba nti banjasabulire, naye bamusabira mu linnya lya Yesu,
Lakini juzi tulipomwombea kwa jina la Yesu, nikamwambia nenda ukapimwe tena,
ne n'amugamba nti genda opimwe ate dokita oyo akutunuulire.
huyo daktari akuangalie. Alipompima akamwambia huyu aliyekutoa, huyu daktari aliyekutoa haya maji amefanya kazi hata hakuumiza mahali popote.
Bwe yamupima n'agamba nti dokita ono yakuggyamu amazzi, yakola omulimu tewali wonnawonawo awalumiziddwawo.
Amen.
Amiina.
Akasema nimeombewa.
N'agamba nti bansabira, era yabadde ayagala nnyo ajje.
Sasa nilikuwa nataka aje ili wewe nao ukiwa daktari uone
Naawe bw'obeera wano ng'oli dokita olabe,
kwamba kuna daktari mkubwa pia Yesu
kubanga waliwo dokita omukulu Yesu,
ambaye hachinji ukawa na kidonda.
ye atasala awali
Yeye hutoa hayo maji.
yajjawo amazzi ago.
Anasema nilikuwa nikienda haja ndogo hata nitasimama hata nichoke,
Yagamba nti bwe nabadde nga nfuluma ebweru nti nja kuyimira mpaka nkoowe, kumbe ng'ali kuwona.
kumbe anapona hivi. Hata sasa ni mzima.
Kaakati olwaleero mulamu.
Huyu mama naye alitoka damu miaka 12,
Maama oyo yafuluma omusaayi emyaka 12, n'amalawo ebintu byonna byonna mu badokita,
akamaliza mali zote kwa madaktari, akawa hana kitu cha kufanya,
n'aba nga talina kintu kyonna kyakukola.
lakini akasikia habari za Bwana Yesu kama wewe unavyosikia leo.
Naye n'awulira amawulire ga Yesu, nga gwe olwaleero bw'owulira.
Akaja mkutano wa Bwana Yesu kama ulivyokuja wewe leo, akasimama mbali kama wewe unavyosimama huko leo.
N'ajja mu lukuŋŋaana lwa Yesu nga gwe bw'ozze wano olwaleero, n'ayimirira wala nga gwe olwaleero bw'oyimiridde eyo.
Hakuweza kufika karibu na Bwana Yesu sababu watu ni wengi, lakini akaona nafasi huku nyuma, akasema nikizunguka kuna kanjia huko kama tulikokaweka hapa leo, naweza kuenda nikamgusa, nina hakika nitapona kwa jina la Yesu.
Teyasobola kutuuka wali Yesu kubanga abantu baali bangi, naye n'alaba faasi emabega, n'agamba nti bwe yeetooloola waliwo akakubo awo nga kalo ke tutadde wano, nnyinza okugenda ne mukoonako, nnyina amazima nti nja kuwona mu linnya lya Yesu.
Watu wamejaa, hawakumzuia.
Abantu bangi naye tebamugaana.
Imani haizuiliwi na kitu.
Okukkiriza tekugaanibwa na kintu.
Watu wengi walimwambia unasumbua, yeye hakujali.
Abantu baamugamba nti bw'oba osumbwa nnyo, nti ye alina amazima nti bwe naakwata ku kyambalo kya Yesu nja kuwona.
Mimi nina hakika nikishika vazi la Bwana Yesu nitapona. Amen.
Amiina.
Hii ndio imani.
Okwo kwe kukkiriza.
Hata umekuja una neno hakika huko moyoni, mimi sitarudi nyumbani kwangu hivi nilivyo.
Ozze olina ekintu amazima nti muli mu mwoyo nti sijja kuddayo mu maka gange nga bwe ndi, n'atambula wakati mu bantu.
Akatembea katikati ya watu. Amen.
Amiina.
Haleluya.
Aleluya.
Mbona unasumbua?
Lwaki obonaabona?
Nataka kumgusa Yesu.
Njagala kukoona kukoma ku Yesu.
Ana watu wengi.
Oba abantu bangi, kubanga Yesu ng'alibuuza lindako katono,
Kwanza Bwana Yesu anahubiri, ungengoja kidogo, lakini yeye hakuzuiliwa na mtu.
naye yeetagaanibwa na muntu.
Imani haina aibu.
Okukkiriza tekulina nsonyi.
Alijiona anatembea tu
Yalaba ng'atambula butambuzi
akienda, unasumbua, yeye anaenda.
ng'agenda osumbu abona nga ye agenda bugenzi.
Huyu naye watu wote hawa siangengojea.
Ono naye abantu bano bonna lwaki talindiridde?
Amen.
Amiina.
Si Yesu ataombea watu wote?
Yesu ajja kusabira abantu bonna.
Haleluya.
Aleluya.
Amen.
Amiina.
Huyu Mungu, hii imani iwe yako binafsi, acha kusema watu wako.
Katonda ono okukkiriza kuno kubeere kuko gwe wennyini, leka kugamba nti abantu we bali.
Amen.
Amiina.
Musa husema hivi, unajua alikula nini huyo?
Musa teyayogera bw'ati. Omanyi yali aki oyo?
Amen.
Amiina.
Unajua alikula nini?
Omanyi yalya ki?
Huyo akasema niacheni.
Ono n'agamba ng'alina amazima mu mwoyo.
Ana hakika moyoni. Alipogusa vazi la Yesu, hiyo damu ilikauka.
Bwe yakomako ku kyambalo kya Yesu, omusaayi ogwo gwakala.
Uzima hapo.
Obuzibu obulamu awo.
Amen.
Amiina.
Uzima wa hapo hapo.
Obulamu ng'awo wennyini.
Huko moyoni ana hakika.
Muli mu mwoyo ng'alina amazima.
Hii ndiyo imani.
Okwo kwe kukkiriza.
Si uko hapa umefaa kuja kujaribu au uone au nangojea watu wakiombewa na mimi nami niwe humo.
Toli wano gw'ogezeeko oba olabe oba olindidde abantu abasabire naawe obeere omwo.
Yesu haponyi namna hiyo.
Yesu tawonya bw'atyo.
Yesu anataka mtu aliyekusudia.
Yesu ayagala omuntu ajulira.
Sijali kuna Kamau pale, sijali kuna Mary pale, sijali kuna Joseph pale.
Yesu amanyi nti oba Kamau waali, tofaayo nti oba Mary waali, tofaayo nti oba Joseph waali.
Mimi nijuao nimekuja hapa nipate ahadi ya Mungu nirudi mzima.
Yooka otegere nti nze ndi wano nfune ekisuubizo kya Katonda nveeyo nga mulamu.
Huyu mama alikuwa amefanya kusikia habari za Bwana Yesu.
Maama oyo yakola okuwulira amawulire ga Yesu.
Amen.
Amiina.
Kama ulivyosikia wewe Yesu anaponya, yeye naye akahudhuria kama wewe, lakini moyoni akiwa na hakika.
Nga gwe bw'owulira nti Yesu yawonya, naye n'ajja mu lukuŋŋaana naye ng'alina amazima.
Hakuja kujaribu.
Teyajja kugezaako.
Amen.
Amiina.
Hakuja kujaribu.
Teyajja kugezaako.
Haleluya. Hakuja kujaribu.
Teyajja kugezaako.
Amen. Yeye alikuja na uhakika, mimi nitapona.
Ye yajja n'amazima nti nze nja kuwona.
Sikuja hapa nirudi mgonjwa, sikuja hapa nirudi na ukimwi wangu.
Sikujja wano nti nveeyo sizze wano nzireyo ne siriimu wange.
Amen.
Amiina.
Kuna watu wana ukimwi waliletwa kutoka juu.
Waliwo abantu abaleetebwa wano.
Una hakika utapona au umekuja ufanye kujaribu?
Olina amazima tojja oba ozze okugezaako.
Amen.
Amiina.
Kuna watu wamekuja hata wana upofu bobo, na umekuja una hakika Bwana Yesu yuko hapa ataniponya, au unataka kufanya kujaribu?
Waliwo abazibe nga balema. Ozze ng'olina amazima nti Yesu ali wano, oba ozze kugezaako.
Pengine.
Oluusi.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu mama alikuwa na hakika.
Maama oyo yali alina amazima.
Tusomee Marko
Tusomere Marko
mlango wa 5,
essuula eyokutaano,
tusomee 25 mpaka 28,
somera 25 paka ku 28,
alafu ruke 34.
oluvannyuma obuuke paka ku 34.
Somee.
Somere.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Omukyala omu eyafulumya omusaayi emyaka 12
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
n'okubonaabona nnyo mu kuteekana mu basawo,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
yafiirwa ebintu byonna byonna by'alina
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
ne bitamufaako nakyo, kubanga embeera ze zeeyongera okuba obubi.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati mkutano kwa nyuma,
Bwe yawulira amawulire ga Yesu, yayita wakati mu lukuŋŋaana emabega n'akomako ku kyambalo kye, kubanga yagamba
akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
nti bwe naakomako ku kyambalo ekyo nja kuwona,
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
kubanga omusaayi gwe ne gukala, naye n'akkiriza muli mu mubiri gwe ng'awonye.
Amen.
Amiina.
Je, una hakika?
Gw'olina amazima,
Umekuja mbele za Yesu na hakika, mimi nitapata, mimi nitapona.
ozze mu maaso ga Yesu olina amazima nti nze nja kufuna, nti nze nja kuwona.
Una hakika na hili?
Olina amazima n'ekyo.
Amen.
Amiina.
Kwanza uwe na hakika, hii ndio imani ya kweli.
Okusooka obeere bw'otyo
Ujue ni nani unamuomba.
otegeere nti ani gw'ensaba,
Mungu si mwanadamu hata uwe na shaka.
obeere mulamu tobeere
Nilikwambia jana, Mungu anasema hakika yangu mimi nitakuponya.
Yakuwudde jjo nti Katonda agamba amazima gange nze nja kuwonya.
Huyo si mwanadamu, hata uwe na shaka.
Oyo si muntu, obeere n'ebizibu bw'ojja otegere nti Yesu ali wano, ogambe nti bwe namukoonako tebeera n'amazima ago nti bwe namukoonako nja kuwona, ate ojulire.
Ukija ujue Yesu yuko hapa, unasema mimi nikimgusa nitapona. Hakika nikimgusa nitapona. Tena ukusudie. Amen.
Amiina.
Ukusudie nitapata.
Ojulire nti nja kufuna.
Huko moyoni ufurahikie,
Yesu ayagala okulaba ekigambo kimu,
lakini akikuangalia wewe na shaka,
naye bw'akutunula gw'olina ebizibu, nti bwe banansabira bajja nja kuwona.
nikiombea kweli nitapona. Serikali yetu inasema ukimwi hauna dawa.
Gavumenti yaffe egamba nti siriimu talina ddagala,
Mimi nakwambia una dawa Yesu.
waliwo eddagala Yesu.
Amen.
Amiina.
Na hili sina shaka nalo.
Ekyo talinako tafaayo
Ikiwa unao njoo niambie unao.
Bw'obanga obulina naawe jangu ombuulize.
Na kijana nimemwacha hata nasikitika.
Waliwo omulenzi gwe baalese nga ye yeewuunya,
Aliyekuwa nao mwingi wenyewe tena amepona.
yali alina kungi nnyo naye ate yawona,
Na tena nikamtuma hakikisho, akahakikishwa.
ate n'amutuma akakaseera n'akakasa.
Amen.
Amiina.
Ukimwi ni ugonjwa wa zinaa.
Esiriimu bulwadde
Kaswende iliyokuwa juu zaidi.
Enziku yakwenda nayo.
Ugonjwa wote unaoharibu damu ni kaswende.
Obulwadde bwonna bwonna bw'oluna
Wewe unasema hauna uponyaji.
ng'ogamba nti tewali kuwona, jangu.
Njoo. Amen. Hata ukuangalia kama hakuoni.
Katonda yakutunulira ng'atakulaba.
Hata unaweza ufe hapa na ugonjwa wako.
Oyinza okufiirawo n'obulwadde bwo,
Hata pale kanisani ufe na ugonjwa wako.
wadde eri mu kanisa ofiire n'obulwadde bwo, Katonda yakulabira akulaba bw'ati.
Mungu anakuangalia hivi. Lakini ukisema, ukikubali, ukiugua moyoni, ukidai furaha yako, Mungu hukuangalia na akikuona hukumbuka ahadi, furaha ambayo ni yako.
Naye bw'oyogera, bw'okkiriza, bw'owulira mu mutima, bw'obanja essanyu, Katonda akutunuulira, bw'akulaba ajjukira ekisuubizo, essanyu eriryo.
Amen.
Amiina, haleluya.
Haleluya. Nikiwa naona, hata wewe unaweza kuona.
Nti bwe bandaba oyinza okulaba.
Amen.
Amiina.
Nikiwa natembea, hata wewe unaweza kutembea.
Bwe mba nga ntambula, naawe oyinza okutambula.
Nikiwa sitoki damu, hata wewe unaweza upone kwa jina la Yesu.
Bwe mba nga sifuba musaayi, naawe oyinza olabe mu linnya lya Yesu.
Ikiwa nina amani na mke wangu, furaha, hata wewe unaweza ndugu.
Bw'obanga alina essanyu, naawe oyinza okusobola okubeera nalyo.
Yule anayekusumbua ni pepo ambaye ukiwa na imani hiyo atoke,
Oyo akusumbuwa muzimu. Bw'obanga olw'okukkiriza kwafulume, ogambe Yesu, nnina amazima nti nsobola.
useme Yesu na hakika anaweza. Tutaomba, huyo pepo anatoka, na akitoka yeye hutoka na vitu vyake.
Tujja kusaba omuzimu ogwo gufulume, yafuluma n'ebintu bye.
Amen.
Amiina.
Yeye hawezi kutoka, hiyo kazi zibaki.
Ye tayinza kufuluma emirimu egyo ne gisigala, nedda.
Zile zinaa zikitoka, hata ukimwi nao unafuata njia, hata ile kaswende nayo inafuata njia.
Guli obwenzi era nabo gugoberera, n'enziku eyo naye egoberera.
Amen.
Amiina.
Na kazi zake.
N'emirimu gye.
Yesu akasema ona.
Yesu n'agamba, laba.
Paulo naye akamwambia simama kwa jina la Yesu, kwa imani yako.
Pawulo naye n'amugamba nti kukkiriza kwo.
Yesu alisema kwa imani yake mgonjwa, Paulo alisema kwa imani yake mgonjwa.
Yesu yagamba mu kukkiriza omulwadde, Pawulo yagamba mu kukkiriza omulwadde, mpaka n'olwaleero akugamba mu kukkiriza kwo
Hata leo ninakwambia kwa imani yako unaweza kupata haja ya moyo wako.
oyinza okufuna okwagala kw'omwoyo gwo.
Amen.
Amiina, haleluya.
Haleluya. Unaweza tu.
Osobola.
Mungu hana upendeleo.
Katonda ye talina bwayagala nnyo.
Hakufanya haya miaka hiyo asifanye leo.
Ye tagamba nti emyaka giri olwa tegikolebwa, asobola paka n'olwaleero.
Anaweza hata leo. Tusomee tena Matendo 14
Tusomere Ebikolwa by'Abatume 14
8 mpaka 10.
8-10.
Imani ni kitu kizuri sana.
Okukkiriza kintu kirungi.
Imani.
Okukkiriza.
Mtumishi wa Mungu Eliya siku moja alikuwa anaomba
Omukozi wa Katonda Eriya yali asaba
mvua, akaenda akapiga magoti nyumbani,
enkuba, n'agenda afukamira amaviivi ge wansi eka, n'asaba,
akaomba sana, akatoka nje, akatuma mfanyikazi wake, mimi niko hapa nyumbani naomba, lakini angalia huko,
n'afuluma ebweru, n'atuma omukozi we, nti nze ndi wano awaka naye tunuulira eri, nti waliwo ebire by'enkuba.
je, kuna mawingu ya mvua? Akaambiwa hakuna.
N'agamba nti nedda, n'akomawo.
Akarudi. Na huyu ni mtu wa Mungu, nabii mkubwa.
Oyo omuntu wa Katonda nabbi mukulu, era n'afukamira wansi ate n'asaba.
Akapiga magoti tena, akaomba. Na hao wahubiri hawaombi saa moja peke yake,
Bano ababuulizi tebasaba ssaawa emu yokka, balina okusaba kuwanvu.
wana maombi marefu sana. Sijui alikuwa amemaliza masaa mangapi.
Simanyi oba yali atandise n'essaawa mmeka, n'atuma ate nti tunuulira ate, tewaliyo kintu, n'addayo omulundi ogwokusatu nti ate nti tewaliyo kabonero, n'addayo omulundi ogwokutaano.
Akatuma tena, hebu angalia, hakuna kitu. Akarudi mara ya tatu. Je, hata alama hakuna? Mara ya tano. Amen.
Amiina.
Alipotoka tena
Bwe yafuluma ate
akasema, yule mtume akamwambia yule nabii, nimetoka lakini mbingu yote haina chochote, lakini nimeangalia upande wa bahari kuna kawingu kidogo kama mkono wa mtu.
n'agamba, oli omukozi n'amugamba, nabbi, nti nfulumye, naye eggulu terina kintu kyonna, naye tunuudde oludda lw'ennyanja waliwo akale akatono kali ku mukono gw'omuntu.
Akamwambia ondoka haraka, kamwambia mfalme mvua itanyesha saa hii.
N'amugamba fuluma mangu ogende ogambe kabaka nti enkuba ejja kutonnya olwaleero, nawe batereke ebintu tebajja ne bitoba.
Kamwambie apange pange vitu asije akaghafilisha. Amen.
Amiina.
Kuna kakitu kidogo.
Waliwo akantu akatono.
Amen.
Amiina.
Unaona hiyo imani?
Olaba okukkiriza gwe wali ng'okulya tosobola, olwaleero olidde akatole katono n'akantu akatono, kkiriza okkiriza ki?
Wewe ulikuwa hata kula huwezi, leo umekula tonge moja, kitu kidogo, unaamini nini? Amen.
Amiina, haleluya.
Haleluya. Ulikuwa huwezi kutembea, leo unasikia mguu unaingia damu sawa sawa.
Olwo wali olwaleero owulira ekigere nga kiyingira omusaayi.
Kawingu kidogo.
Akale akatono.
Unaamini nini?
Okkiriza ki?
Huyu nabii akamwambia haraka.
Nabbi n'amugamba mangu.
Watu wakapanga vitu, wakaondoka mapema kujificha.
Abantu ne batereka ebintu ne bavaawo mangu okwekweka.
Haikuchukua muda, mvua ikanyesha.
Tekyatwala kiseera, enkuba n'etonnya.
Aliomba mara ngapi?
Yasala emirundi Yasala emirundi 5.
Mara tano anaomba. Akiwa alikuwa anaomba masaa mawili mawili, alikuwa amechukua siku nzima.
Yali ng'asaba essaawa 2 2, ng'atwala olunaku lulamba.
Ilinyesha saa 11 mvua.
Yatonnya essaawa 11 enkuba eyo.
Kama alianza saa 12 masaa mawili mawili.
Oba yatandika essaawa 2 2.
Amen.
Amiina.
Haleluya.
Aleluya.
Je, una hakika kwamba Mungu anaweza?
Gwe olina amazima nti Katonda asobola?
Hata kama nimeona kidogo, unashangilia.
Oba ndabye katono, osanyuka.
Amen.
Amiina.
Unafikiri wewe huoni chochote hapa?
Olowooza gwe tolaba kyonna kyonna wano?
Naona mahindi hapa gunia 10 imeweka.
Olina kasooli wano ekutiya 10 obusibe.
Utashughulika kuyaondoa.
Gwe tofaayo kugujjayo.
Lakini ikiwa Mungu ameonyesha dalili moja, shughulika, uwe na hakika wema unakuja, amani inakuja.
Naye oba Katonda alaze ekintu tawaana, obeere nti kyekizze okukkiriza kuzze.
Someni.
Tusomere owooluganda.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
Naye Listra waaliyo omuntu omu nga ye munafu w'ebigere,
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
nga mulema okuva mu lubuto lwa maama we,
ambaye hajaenda kabisa.
nga tannabagenda, nga tannatambula.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena,
Omuntu oyo bwe yawulira Pawulo ng'ayogera,
ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa
n'amutunuuliza amaaso ge ng'alina okukkiriza kw'okuwona,
ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu,
n'amugamba mu ddoboozi eddene,
simama kwa miguu yako sawasawa.
yimirira n'ebigere byo bulungi.
Akasimama upesi akaenda.
N'ayimirira mangu n'agenda.
Amen.
Amiina.
Paulo alikaza macho sana aone huyu mtu ana imani.
Pawulo yatunuulira ddala omuntu oyo alabe ng'alina okukkiriza.
Ndiyo sababu mhubiri hata katika mikutano yetu
Kyova olaba omubuulizi wadde mu nkuŋŋaana zaffe tuyigiriza tulabe nti olina okukkiriza.
hufundisha hata tuone una imani. Amen.
Amiina.
Hata tukiombea pepo akitoka
Bwe tusabira omuzimu ogwo ne gugenda, guveemu n'emirimu gyagwo, obeere n'essanyu lyo, obeere n'obulamu bwo, kubanga olina okukkiriza okusoboka, olina amazima nti kusoboka.
atoke na kazi zake, uwe na furaha yako, uwe na uzima wako, kwa sababu una imani inawezekana, una hakika inawezekana. Siku moja Yesu alienda nchi ya kwao
Olunaku lumu Yesu yagenda mu nsi y'ewaabwe e Nazaaleesi, agende abuulire eyo.
Nazareti, aende akahubiri huko, lakini Biblia inasema hakufanya muujiza wowote.
Naye Bayibuli egamba teyakola byamagero byonna.
Kwa nini?
Lwaki?
Biblia inasema hawakuamini.
Bayibuli egamba tebakkiriza.
Walimuona ni mtoto wa Mary,
Baamulaba nga mwana wa Mary,
walimchukulia ni mtoto wa Yusufu.
baamutwala nga mwana wa Yusufu.
Haya, tuonyeshe hizo ishara zako.
Kaakati tulage obubonero bwobwo.
Yesu amekuja kwenye kazi, lakini alipoangalia haoni watu ambao wanakusudia, haoni watu ambao wanafurahikia kufunguliwa kwao.
Yesu azze akola omulimu, naye bwe yabatunuulira tebalaba bantu bajuliza, tebalaba bantu basanyuka okusumululwa kwabwe.
Yesu hakufanya ishara hata moja.
Yesu yakolako kabonero wadde akamu.
Alitoka kijiji kile akiombea makamasi makamasi,
Yava ekitundu mu kitundu ekyo, yabasabira minyira minyira gyokka, emitwe giruma, n'avaawo n'agendera ddala okuyigiriza, alabe nti abantu bafuna bakiwulire bafune okukkiriza.
kichwa kinauma, katoka akaendelea kufundisha, angaa pengine wapate imani, wasikie wapate imani. Hakufanya kazi yoyote.
Teyakola mulimu gwonna gwonna
Muhimu wa imani.
okukkiriza
Hata kama umeungama dhambi kutoka juzi, lakini nimekusihi katika mkutano huyu, Yesu anaona kitu gani moyoni mwako?
wadde weenenya ebibi okuva juzi, naye akusabye mu lukuŋŋaana luno. Yesu alaba kintu kiggwe, obanga oyagala kirungi, oli mulwadde tukulaba era ffe, olina ekubonaabona naawe omanyi, olina
Hata kama mhitaji ni sawa, mgonjwa hata tunakuona sisi, una mateso hata wewe mwenyewe unajua, una uchungu, una vita hata mwenyewe unajua, lakini Yesu akikuangalia anaona kitu gani?
entalo era omanyi, naye Yesu bw'akutunuulira paka asobole okukola ekintu kyo, paka akusumulule, paka akuyimuse, paka akuwonye essaawa eno.
Hata aweze kufanya neno kwako, hata aweze kukufungua, hata aweze kukuinua, hata aweze kukuponya sasa. Hata ukikemea pepo anatoka.
Kubanga bwe tuwogola bw'obanga olina amazima, Yesu alabe ng'olina okukkiriza.
Na ikiwa na hakika, hata Yesu aone una imani. Imani, shangwe tapata tapata.
Okukkiriza essanyu nja kufuna, nja kufuna.
Amen.
Amiina.
Sikuumbwa hivi mimi.
Saatondebwa nze bwe nti.
Amen.
Amiina.
Sikuumbwa hivi mimi.
Saatondebwa nze bwe nti.
Haleluya.
Aleluya.
Amen.
Amiina.
Sikuumbwa namna hii.
Saatondebwa bwe nti.
Yesu ni Bwana, ana uwezo na nimekuja nina hakika.
Yesu Mukama alina obuyinza, nzize nfunye amazima.
Amen.
Amiina.
Hii imani hata kama umeokoka leo na uamini utapona hapo ulipo,
Okukkiriza kuno wadde oba olokose olwaleero ng'okkiriza nti ojja kuwonaawo,
kwa sababu Biblia inasema ukiwa na imani hata unampendeza Mungu.
kubanga Bayibuli egamba nti bw'oba olina okukkiriza oba osanyusa Katonda.
Amen.
Amiina.
Hata leo tu mwenyewe unataka wokovu leo saa
Olwaleero njagala ekintu.
Na unahitaji vitu, mwenye imani ukapata dhambi kumpendeza Mungu aishie, hata kama ni toba ya leo, hata kama hujaombea toba moyoni mwako unataka toba, lakini uamini hakika hii ni haki yangu uzima, uponyaji ni haki yangu, furaha hii ni haki yangu.
Abalire omukkiriza okusanyusa Katonda wadde oba ssaala ya leero tonnakusabira naye kkiriza nti kuno kufa kyange obulamu muno okuwona essanyu lino lyange
Haleluya! Mimi kubarikiwa ni haki yangu.
n'okuweebwa omukisa mazima gange.
Haleluya! Mungu atakufanyia njia.
Katonda ajja kukolera ekkubo.
Amen.
Amiina.
Mungu atakufanyia njia.
Katonda ajja kukolera ekkubo.
Fumbe macho, simame, fumbe macho.
Tuzibirire amaaso gaffe, tuyimirire, tusibirire amaaso.
Mungu mwenye uwezo, yeye alisema niko hapa katikati wako.
Katonda nannyini buyinza ye yagamba nti ndi wano wakati wammwe.
Ukimwamini hata pale ulipo, ukiwa na hakika, hata Yesu wakati akiangalia kwako aone una hakika kwamba anaweza shida yako, kwamba anaweza mateso uliyo nayo.
Bw'omukkiriza wali mwoli, bw'oba olina amazima, Yesu atunuulira gy'oli alabe ng'olina amazima, kubanga asobola ekizibu kyo, kubanga asobola okubonaabona kwo.
Huyu Mungu ni muweza, anasema mimi sitakurudishia magonjwa yote ya Misri, kwa sababu mimi ni Mungu niponyaye.
Katonda oyo asobola. Agamba nze sijja kukuddiza endwadde zonna zonna, kubanga nze Katonda, ye Katonda ayogera, si muntu, si yayogera, ye Katonda ayogera mu linnya lya alina obuyinza, alina
Huyu ni Mungu asemaye, si mwanadamu, si mimi nisemaye, ni Mungu asemaye. Kwa jina la Mungu aliyemweza, mwenye mamlaka, ajuaye mwili wako huo, aonaye mateso yako hayo, aone una imani na hakika, unashangilia moyoni na hakika kwamba mimi nitafunguliwa leo.
alaba omubiri gwo, alaba okubonaabona kwo, alabe ng'olina okukkiriza nga osanyukira mu mwoyo nange olwanja kusumululwa.
Ikiwa hata jana ulikosa, amini uwezo wa Mungu hata sasa.
Bw'obanga gye wabulwa, kkiriza obuyinza bwa Katonda olwaleero,
Kubali uwezo wa Mungu hata sasa.
kkiriza obuyinza bwa Katonda olwaleero,
Uwe na hakika moyoni mwako hata sasa.
obeere n'amazima mu mwoyo gwo nti Katonda ono Katonda ye alina obuyinza,
Huyu Mungu ni muweza sana, ni muweza sana, anakuelewa zaidi unavyojielewa.
akutegeerera ddala,
Ameona hata ndani ya mateso yako yalipo.
alabira ddala mu kubonaabona ye Katonda awonya.
Mungu ni mponyaji. Sema moyoni mwako, mimi nataka, na uwe na hakika nataka.
Yogera mu mwoyo gwo nti nze njagala, obeere n'amazima nti oyagala, obanje eri Katonda ofune,
Udai kwa Mungu upate. Roho Mungu akupe furaha ile uliyoikumbuka ukimulilia, ukimulilia uliyokumbuka.
Katonda akuwa essanyu. Biri bye yaloobo bye yajjukira ng'omukaabirira, ng'omukaabirira, alina ekisuubizo kyakwagaliza ensi ennungi, olye bulungi, otuule n'eddembe, ofune essanyu lyo mu mbeera zo.
Kuna ahadi huyu Mungu anakutakia nchi nzuri, ule vizuri, uishi na amani, upate furaha yako katika maisha yako. Huyu Mungu ni muweza wa haya, na aliahidi utaingia katika nchi ya Kanaani ukiamini kwa jina la Yesu aliye Mwokozi atakufungua hata sasa.
Katonda oyo yasobola byonna, yasuubiza ojja kuyingira mu nsi y'e Kanani bw'okkiriza mu linnya lya Yesu, omulokozi ajja kusumulula mpaka n'olwaleero.
Uwe na hakika moyoni.
Obeere n'amazima mu mwoyo.
Ikiwa una ugonjwa,
Bw'oba olina endwadde,
shika mikono yako pamoja, amini uwezo wa Bwana Yesu.
kwata emikono gyo wamu, kkiriza obuyinza bwa Yesu.
Ikiwa uko mahali pasiri, wewe shika mikono yako pamoja, amini Mungu anaona, na moyoni uwe na hakika kwamba mimi napata kwa jina la Yesu.
Bw'oba olina abantu wali mu kyama kukwata, kkiriza nti Yesu obeere n'amazima nze nyinza okufuna mu linnya lya Yesu.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Mungu uliye muweza Bwana, Mungu mwenye mamlaka, jina lako ni lenye nguvu, na ulitupatia uhakikisho Bwana kwamba wewe ni Mungu uponyaye, si mwanadamu, si mwanadamu, bali wewe ni Mungu uponyaye. Ona ndugu yule na dada yule, mtoto kijana yule anayeteseka Bwana, ile si mapenzi yako, yale si mapenzi yako Bwana. Wewe ulikumbuka ahadi, na ninaamini hata sasa uliyesema anayeugua moyoni akidai kwako Masihi, wewe ulikumbuka ahadi, furaha yake Bwana. Nikienda kinyume cha kila magonjwa, nikienda kinyume cha kila mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye mkuu, hakuna lililo gumu, hakuna lililo zito, hakuna lisilowezekana. Ulituma Bwana Yesu akamwaga damu kuosha dhambi, na kwa kupigwa kwake Bwana Yesu watu hao wote wao na uzima, wakumbuke ahadi katika jina la Yesu. Jina la Yesu jina linalomtesa yule ndugu dada, mtoto na kijana yule, katika jina la Yesu. Jina uwezo ulio mkuu, jina la Yesu, na utoke sasa, utoke na magonjwa yako, utoke na mateso yako, utoke na mateso yako, kila aina ya mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu ambao walitia ndani ya yule ndugu na dada, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu unatimiza sasa. Baba, ninakutukuza kwa sababu unanisikia sasa, katika jina lako kuu. Nikiamini unatimiza, nikiamini unafungua, nikiamini unatimiza, kwa sababu unaweza katika jina la Yesu, unaweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba kutenda, asante Baba kutenda, kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Asante, asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Mwokozi, asante Bwana. Nyosha mikono yako juu,
Golola emikono gyo waggulu.
shukuru Mungu kwa kazi aliyokutendea,
Weebaze Katonda ku
shukuru Mungu kwa kazi aliyokutimizia. Furahika amekufungua, furahika Mungu amekuponya. Uwe na hakika amenifungua, uwe na hakika amefunguliwa. Haleluya, asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu.
asante Bwana.
Twebaza Yesu. Twebaza Yesu. Twebaza Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi. Haleluya, asante Bwana, asante Bwana, asante Mwokozi kutimiza Bwana. Haleluya, asante, asante Bwana. Haleluya, asante, asante. Amen.
Amina.
Ni wangapi wanaamini Mungu afanya kazi?
Bameka abakola bakozi b'emirimu?
Amen.
Amina.
Tupigie Mungu makofi.
Tukubire Katonda.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amina.
Furahikia umefunguliwa.
Sanyukira nti osumuluddwa.
Furahikia Mungu amekufungua.
Sanyuka nti Katonda akusumuludde.
Amini uwezo wa Mungu umeponywa.
Kkiriza obuyinza bwa Katonda nti owonye.
Nimekwambia ni kazi ya Mungu,
Yakugambye mulimu gwa Katonda, si mulimu gwe, si mulimu gwe.
si kazi yako, si kazi yangu. Mungu amesema ni mimi niponyaye, ni mimi nikufunguaye.
Katonda agamba nti nze mponya, nze nsumulula.
Amen.
Amiina.
Haleluya.
Haleluya.
Uwezo wa Mungu ukianza kufanya kazi, wewe uwe na shangwe moyoni,
Obuyinza bwa Katonda bwe butandika okukola, obeere n'essanyu muli mu mwoyo.
na lolote Mungu atakufanyia
Kyonna kyonna Katonda ky'anaakukolera tokikweka eyo.
usimfiche huko. Kuna wandugu hapo wana makaratasi hapo.
Waliwo wano abooluganda balina wano empapula wano ku kifo.
Amini umepata, sio umepata, na jaribu kuwapatia majibu yako.
Kkiriza nti ofunye, obanga ofunye, geza okubawa ebibyo.
Amen.
Amiina.
Mtulizeni, mtulizeni, mtulizeni. Na kazi ya Mungu haina fujo,
Mumutuuze wansi. Omulimu gwa Katonda tegulinawo kuyena
ina urahisi mwingi sana.
gwe guli eri Katonda.
Amen.
Amiina.
Atie imani kwa matendo alipo, hata ukienda lala kuletea matendo huko huko.
Ateekawo okukkiriza mu bikolwa. Wadde oba ogenzeeyo okuteekamu ebikolwa eyo.
Amen.
Amiina.
Yesu alimgusa akaona.
Yesu yamukomako n'alaba.
Amen.
Amiina.
Paulo alikemea pepo, pepo akatoka, mtu akasimama.
Pawulo yaboggolera omuzimu, omuzimu ne guvaawo, omuntu n'ayimira.
Amini jina la Yesu.
Kkiriza erinnya lya Yesu.
Amen.
Amiina.
Usiwe na shaka, sijui, sijui.
Tobeere n'okubuusabuusa. Simanyi, simanyi.
Amini uwezo wa Mungu.
Kkiriza obuyinza bwa Katonda.
Na Mungu akifanya kazi hata huko nje, msifiche ndugu zangu.
Katonda bw'akola emirimu eyo ebweru tokweka.
Mimi nataka kutukuza Mungu kwa kazi aliyofanya, sababu yeye ni mwenye uwezo.
Yayagala okwebaza Katonda emirimu gy'akoze, obuyinza bwe.
Amen.
Amiina.
Kwa hivyo tukienda kumaliza, ukiwa leo umekosa tena,
Tugenda okumala, bw'obanga eyo nga enkya tosobya.
Amen.
Amiina.
Kesho uwe hapa saa 4:30.
Enkya ssaawa 4:30.
Haleluya.
Aleluya.
Ukikosa kesho Jumatatu uje hapa tena.
Bw'obulwayo enkya ku bbalaza jangu.
Amen.
Amiina.
Usichoke, njoo.
Tokoowa, jangu, Jangu owulire.
Njoo ukisikiza. Ukikosa njoo kesho.
Bw'obulwa enkya jangu.
Kuna kazi moja ambayo ikiwa huyo pepo hataki kutoka kwa ajili ya dhambi,
Waliwo omulimu gumu oba omuzimu tegwagala kufuluma olw'ekibi, Jangu enkya nja kukubuulira.
njoo kesho nitakwambia. Amen.
Amiina.
Na utaona Mungu anafanya kazi.
Ojja kulaba nga Katonda akola omulimu.
Tufunge macho.
Tuzibirize amaaso gaffe.
Amen.
Amiina.
Tufunge macho.
Tuzibirize amaaso.
Tumsihi ndugu Musa
Tusabe Pasita Musa atugalire olukuŋŋaana lwaffe.
atufungie mkutano kwa maombi. Asante.
Bwana, tu chini yako. Nashukuru kwa uwezo wako, nashukuru kwa nguvu zako, nashukuru kwa neno lako Bwana kinywani mwa mtumishi wako. Nashukuru kwa kazi ambayo umetenda, nashukuru kwa miujiza ambayo umetenda. Mungu wa amani, uliyetendea watu wako haja zao, uliyetimizia watu wako walioamini haja zao. Baba, asante, tufungue kwa amani na utulaze kwa amani na utuamshe kwa amani, tukitarajia maajabu yako kesho Baba, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Sema haleluya.
Mama yake shemeji yako.
Bubu tangu kuzaliwa.
Huyu kijana tangu kuzaliwa ni bubu. Na kwa maombi ya mjumbe wa Bwana muujiza umefanyika. Mwanangu alikuwa hivi hivi, nilizaa kijana wangu akawa haneni kabisa, lakini alianza baada ya maombi akaanza kunena Kihindi. Leo ni msemaji mkubwa sana, hata iko hapa. Sasa tunashukuru sana. Yuko mwingine alikuwa kiziwi hasikii, na Mungu amefanya miujiza, amefunguka masikio katika jina la Yesu. Hata mama yake hamjui,
Tazama huku.
mama yake hamjui jina lake, alijui la mama yake. Oh, ikuja haraka mama. Mama iko hapa. Haleluya. Mama ndiye huyo.
Mama yoyo.
Huyo mwana hajui jina la huyo mama,
Omwana oyo tamanyi linnya lya maama we,
lakini Mungu amefanya miujiza, amefunguka.
naye Katonda akoze ekyamagero akoze.
Shangilia Bwana Yesu.
Kanisa ya Yesu.
Haya, Mungu abariki eh.
Mukama akuwe omukisa.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu.
Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Ni mbali sana mahali tumefika, si kwa wema wetu, sio kwamba bali kwa rehema.